Kiongozi wa Idara ya Ufanisi wa Serikali, Doge Elon Musk ametangaza kuwa Shirika la Maendeleo la Kimataifa la Marekani USAID linapaswa kufa huku kukiwa na ripoti kuwa maofisa wawili waandamizi wa usalama wa shirika hilo wamepewa likizo kwa kukataa kuwapa wawakilishi wake ufikiaji wa nyaraka za siri. Taarifa ya kuaminika zinaeleza kuwa maofisa wote wa juu waliosimamia miradi kutoka nchi mbalimbali zilizopokea ufadhili nao wamerudishwa Marekani kwa sasa. Kwa mujibu wa shirika la habari la Aljazeera, Musk aliyeteuliwa na Rais Donald Trump wa Marekani kuongoza idara hiyo ameiita USAID shirika la uhalifu baada ya maofisa wa usalama kuripoti kuwanyima wanachama wa kikosi chake cha kupunguza gharama fursa ya kuingia maeneo ya siri katika makao makuu ya shirika hilo jijini Washington DC. Nanukuu, "Ni wakati wake kufa," kiongozi huyo wa Doge na tajiri namba moja duniani aliandika kwenye jukwaa lake la mitandao ya kijamii ya X, zamani Twitter. Mkurugenzi wa usalama wa USAID John Voorhees na naibu wake Brian McGill walipewa likizo baada ya kuwakatalia maofisa wa Doge kuingia maeneo salama kwa sababu hawakuwa na idhini ya kiusalama, vyombo kadhaa vya habari nchini Marekani viliripoti. Hata hivyo, wanachama wa Doge kupitia agizo la kiutendaji la Trump, lakini si idara rasmi ya serikali, waliweza kupata ufikiaji wa maeneo yenye taarifa za siri baada ya mvutano huo, kulingana na ripoti kadhaa ikiwemo ya kwanza kuripotiwa na CNN. Mkurugenzi wa mawasiliano wa ikulu ya Marekani Steven Cheung alikanusha kuwa maofisa wa Doge walijaribu kuingia katika maeneo yenye usalama wa hali ya juu, akitaja ripoti ya PBS kuhusu tukio hilo kuwa ni habari za uongo na si kweli hata kidogo. "Hivi ndivyo vyombo vya habari visivyo makini na visivyoaminika," Cheung aliandika kwenye mtandao wa X, mwisho wa kunukuu. Hata hivyo, Kate Miller anayehudumu Doge alionekana kuthibitisha jaribio la kikosi hicho cha kazi kuingia ndani, akiandika kwenye mtandao wa X kwamba nanukuu, "Hakuna nyenzo za siri zilizoangaliwa bila idhini stahiki ya kiusalama," mwisho wa kunukuu, amesema Kate Miller kupitia mtandao huo wa X. Tukio hilo limeongeza hofu kwamba Trump, ambaye ameweka kizuizi karibu na msaada wote wa kigeni, anapanga kupunguza kwa kiasi kikubwa au hata kulivunja kabisa shirika la USAID. Februari mosi, tovuti ya USAID ilizimwa huku ukurasa wa shirika hilo ukionekana kuwa muundo rahisi kwenye tovuti ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani, jambo lililochochea uvumi kuwa shirika hilo lingefutwa na kuhamishiwa kwenye wizara inayoshughulikia sera za nje. Nanukuu, "Rais Trump ametumia wiki mbili kuwahangaisha na kuwaachisha kazi wafanyakazi wa USAID na sasa timu yake inajaribu kuliharibu shirika hilo kabisa," Chris Coons, seneta wa chama cha Democratic kutoka Delaware, aliandika kwenye ukurasa wake wa mtandao wa X, mwisho wa kunukuu. Jeremy Konyndyk, aliyewahi kuwa mkurugenzi wa ofisi ya misaada wa maafa ya USAID kati ya mwaka 2013 hadi 2017, alisema kufuta USAID bila idhini ya bunge la Marekani ni kinyume cha sheria na uvunjaji wa mgawanyo wa madaraka unaolindwa na katiba ya Marekani. Namnukuu, "Kama jaribio hili litafaulu na iwapo Trump au Elon Musk wanaweza kupuuza sheria za bunge na maagizo ya ufadhili na bunge likanyamaza, basi hii ni ishara mbaya sana na haitasimama kwa USAID pekee," Konyndyk aliandika kwenye mtandao wake wa X. Wabunge wa chama cha Democrats pia wameeleza wasiwasi wao kuhusu ushawishi mkubwa wa Elon Musk katika serikali licha ya kutoshiriki wadhifa wa kuchaguliwa. Mvutano wa Musk na USAID unakuja baada ya The New York Times na shirika la habari la Associated Press kuripoti mwishoni mwa wiki kwamba Doge ilipata ufikiaji wa mfumo wa malipo wa serikali kuu unaoshikilia taarifa nyeti za kibinafsi za mamilioni ya Wamarekani. Nanukuu, "Hii ni hatari kubwa," aliandika mbunge wa New York Alexandria Ocasio-Cortez kwenye ukurasa wake wa X. "Watu walimchagua Trump kuwa rais, si Elon Musk. Kuwa na bilionea asiyechaguliwa mwenye madeni na maslahi binafsi ya kigeni akiiba taarifa za siri za Marekani ni tisho kubwa kwa usalama wa taifa. Hili halipaswi kuwa suala la vyama vya kisiasa," alisema Ocasio kupitia akaunti hiyo. Jumapili, Trump aliwaambia waandishi wa habari kuwa utawala wake utaondoa wazimu wa malengo ya kushoto kutoka USAID kabla ya kufanya uamuzi kuhusu mustakabali wake.
Baadaye Trump aliweka msisitizo kwa misaada ya Afrika Kusini akiahidi kusitisha ufadhili wote na baadaye kwa nchi hiyo kutokana na unyang'anyi wa ardhi na kwa mujibu wake kuwaumiza watu wengine. Hata hivyo, Rais wa Afrika Kusini Rais Cyril Ramaphosa wiki iliyopita alisaini sheria yenye utata inayoruhusu unyang'anyi wa ardhi ya wakulima wazungu bila fidia katika baadhi ya matukio. Marekani ilitenga takribani dola milioni 440 kwa msaada wa Afrika Kusini mwaka 2023 kulingana na takwimu za serikali ya Marekani. Nanukuu, "Marekani haitakubali hili, tutachukua hatua," Trump aliandika kwenye jukwaa lake la Truth Social, akiongeza kuwa zuio la ufadhili litadumu hadi uchunguzi kamili wa hali hiyo utakapokamilika. Marekani ndiyo mfadhili mkubwa zaidi wa misaada ya kigeni duniani, ingawa chini ya 1% ya matumizi yake huenda kwa misaada hiyo, na baadhi ya nchi kutoa misaada zaidi kulingana na asilimia ya bajeti zao. Washington ilitoa jumla ya dola bilioni 72 katika misaada ya kigeni kwa takribani nchi 180 mwaka 2023, huku zaidi ya nusu ya fedha hizo zikisambaa kupitia USAID. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila kinachojiri kuhusiana na sakata sambamba na utawala mpya wa Rais Donald Trump akishirikiana na bilionea Elon Musk.